Karibu kupitia Voice Kitaa TV. Nina taarifa za mwendelezo kuhusiana na ombi ambalo walipeleka Young Africans, naizungumzia Yanga kwenye bodi ya ligi, na ombi lao lilikuwa ni kwamba wanaomba kuweza kubadilishiwa ratiba ya mchezo ambao umepangwa kucheza tarehe 28 ama siku ya tarehe 28 ya mwezi huu wa 8, ambako watacheza dhidi ya Ruvu Shooting, na wakaiomba bodi ya ligi kama ikiwezekana waweze kuwasogezea mchezo huo mbele, ambao wakaomba kwamba kama ingependeza zaidi basi bodi ya ligi ingeweza kubadilishia ratiba na kuweza kuipeleka mechi hiyo mpaka siku ya tarehe 30 kwa mujibu wa Young Africans ambavyo walikuwa wameweza kupeleka ombi hilo kwenye bodi ya ligi. Na unafahamu siku zote ombi ama maombi yanavyopelekwa kuna mawili, yanaweza kupokelewa na yakakubaliwa, lakini pia yanaweza kupokelewa na yasikubaliwe. Kwa hiyo vyote vinatokea ama vyote vinawezekana. Baada ya kupitishwa kwa maombi hayo ama baada ya kufikishwa kwa maombi hayo, tuna taarifa ya mwendelezo sasa kuhusiana na uongozi ama bodi ya ligi ambao wametoa majibu kuhusiana na ombi ambalo Young Africans walipeleka, na majibu ambayo wameyatoa ni kwamba wamekataa ama hawajakubali swala hilo ambalo Yanga waliweza kupeleka ombi dhidi ya ligi ya ama dhidi ya bodi ya ligi. Na ili wewe unaweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati, ingia kwenye orodha ama kwenye listi ya wengine kwa kusubscribe, na baada ya hapo ubonyeze tu alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa hizi ama kuweza kupata notification kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Halafu hii ni popote pale ambapo utakuwepo. Ili tuweze kufahamu taarifa hizi, basi pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, na yeye aweze kufahamu kila jambo ambalo linaendelea. Ulimwengu unakwenda kasi sana na mambo mengi sana ambayo yanatokea kwa sasa, kwa hiyo ni vizuri pia tukiweza kushirikiana kwenye hilo. Haya sasa, na bodi ya ligi imeeleza kwamba hakuna mabadiliko ambayo yatafanywa kwa ratiba ya ligi kuu ambayo inatarajiwa kuweza kuanza kesho kutwa, siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 8. Mtendaji mkuu wa bodi hiyo, namzungumzia Bwana Boniface Wambura, amesema kwamba mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting utapigwa Agasti 28. Mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting utapigwa tarehe 28. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatokea ama mabadiliko ambayo yamefanywa. Lakini pia nimekwambia awali uongozi wa Yanga uliweza kupeleka mapendekezo ama ombi la mchezo huo uweze kusogezwa mbele, na hii ni kutokana na kukabiliwa na michezo ya kimataifa ama mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers ambao siku ya tarehe 24 ligi itakapokuwa ikianza, Young Africans yenyewe itakuwa na kibarua cha kumenyana na Township Rollers ya pale nchini Botswana. Kwa hiyo wakaomba ama wakapeleka kama ombi ili kuweza kusikilizwa ombi lao. Sasa majibu ndo hayo ambayo yametolewa na Boniface Wambura, na huu ni mtendaji mkuu wa bodi ama ni mmoja kati ya viongozi wa bodi ya ligi kuu hapa nchini Tanzania. Na tukaona ni vyema pia tukupe updates kwa sababu mwanzo tulikupa taarifa hizi kuhusiana na maombi ambayo yalikuwa yameweza kupelekwa. Kwa hiyo baada ya kucheza mchezo dhidi ya Township Rollers, Young Africans itarejea nchini Tanzania na itapumzika, na baada ya hapo siku ya tarehe 28 itaingia dimbani kama kawaida kuanza kucheza michezo ya ligi kuu, na utakuwa mchezo wa kwanza kabisa ambao wataucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Baadhi pia ya mashabiki waliona ni pendekezo zuri kwa namna ambavyo viongozi wa Young Africans walikuwa wamepeleka ombi hilo, na akasema kwamba yes, ni jambo zuri kuangalia na ratiba ambayo wanayo Young Africans kwa wakati huu. Maoni yako ni yapi baada ya ratiba ambayo imesemwa kwamba haitobadilishwa na mambo yako vile vile? Hebu yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante na heshima kwa wewe ambaye bado unatuamini na kutufuatilia kwenye hiki ama kwenye kila taarifa ambazo tumekuwa tukizichapisha. Unaweza kunicheki ama tunaweza kuwa marafiki kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Nifuate kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, na kutakia wakati mwema.